Hello, leo nimekuja tuangalie kwa nini Gen Z wanaogopa kuolewa ama kwa nini wanaogopa kuoa. Leo nimekuja tuangalie kwa nini Gen Z wanaogopa kuoa ama kuolewa. So nikatafuta ni mbinu gani zinafanya Gen Z waogope sana kuoa. Na ni mambo mingi ambayo nimeweza kuangalia na nikapata kwamba ni mambo mengi na ni kweli yanaweza kufanya mtu asioe ama akaolewa. Ya kwanza ni financial instability. Gen Z anaogopa kuoa juu hana mshahara, hana payslip, hana nini, hana kazi, utaoaje? Wewe ndo unatarajiwa ulipe bills ya stima, maji, nini. Wewe ndo unastahili ulipe ile pesa ya ulipie kaa uko na mtoi, chuo, hizo vitu, ulipe rent na huna mshahara, utalipaje rent na huna mshahara bado? Ama utaoaje na huna mshahara? Utalipiwa rent na nani? Mko na wife, mko na watoi na unataka kulipa rent na huna job. So unaona inakuwa ni challenge. Another one ni discouragement from failing marriages. Sasa hivi unaona sio marriages mingi zinadumu. Watu wanaoana kwa miezi kadhaa wanaachana. So kama Gen Z akiwatch hizo anakuwa discouraged. Anaona ai, hapa kuoa zii. Nikioa haitakuwa successful. Kwa nini? Juu community ina build culture ambayo yani ni watu wakioana hawakai sana. So huyu jamaa akiwatch hivi anaona hapana. Anaona hii haitadumu. Na inamdiscourage sana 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 sana. Number three, freedom. Unajua ukiwa solo uko na freedom mob. Unaweza enda sherehe, unaweza enda disco, unaweza enda wapi, unaweza enda tu matembezi places fulani. Yaani uko na freedom. Sijui nitaita ka freedom of adventure ama ni ka freedom of what. Juu unaweza tembea places mingi sana, hauwezi ulizwa ati nini. Uko na freedom ya kufanya vitu kadhaa, vitu ambazo huwezi fanya ukiwa either na mpenzi wako, vitu huwezi fanya sijui ukiwa umeoa. Like watu wa sherehe wanajua freedom ni kusema nini. So hiyo freedom inachangia sana, mtu anafeel hapana, nikiwa peke yangu niko na freedom. Sihitaji kuwa na hizo child care, pesa za kugrow mtoi, anaona siitishwi nini ati ya nywele ya nini ya mafuta. So anaona akiwa solo ako na freedom. Number four, social media. Social media unajua imekuja kucreate another culture that ukikam kwa social media ina expose yani like marriage si kitu important, marriage sio necessary, marriage sijui is what. So mtu akikam hapa social media akiwatch ma breakups zenye ziko huku through social media anaona hapana, mimi sita get married. Na unapata msee amegrow, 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 hajaplan kuolewa, hajaplan kuoa. Unapata mtu msee ameshapitisha ile age limit ya kuoa ama kuolewa. Social media ina pressure sana, ina pressure sana wasee. Wakikam hapa social media ana watch, anasikiza vitu social media inasema, sometimes ina provide fake news. So ukifollow sana social media unapata we chance yako ya kuoa ama kuolewa inahepa juu utaona hapana. And connecting with that ya social media, kuna hii mental health awareness. Kuna msee akikam social media akiwatch hizo vitu hatajua how to deal with stress, anxiety, mambo kama hizo. So akiangalia hiyo social media na akona tuseme hizo anxiety, stress, nini nini, inamdiscourage tena kuoa. So unapata hii community yenye inabuildiwa ni yenye iko na tafash. Kama hauna emotional stability, hautaweza kudeal na emotions. Kuna msee akikasirika sijui nini, kuna msee juu alikasirishwa sijui na nini, inakuwa ni ngumu.
The other thing is discouragement from toxic relationship. So kuna msee alikuwa in a toxic relationship. So vitu aligo through hiyo relationship zinamdiscourage sana kuoa. Anajiambiaje, je, nikioa nipatane tena na msee kama huyu na ni go through the same thing I went through at the time I was dating that man? So itakuwaje nipatane tena na huyo msee? So huyu jamaa anakuwa discouraged sana. Anaona the good thing is mimi sitajiinvolve tena na hizo relationships, sitajiinvolve na marriages juu yani bado hajasettle, ile mind yake bado iko pale kwa anaweza meet another guy who was apitie tu zile vitu alipitia when he or she was in a toxic relationship. So hizi vitu zinamdiscourage na anaweza kuambiaje ukiwa una face either hizo vitu ulipitia through toxic relationships, unaweza go through either uongee na maarif, ma friends, I mean friends, unaweza ongea na hawa wanapeananga ushauri and they can advise you how to deal with that and involve yourself in a marriage. And last thing I'm going to discuss is the hii life careers or life goals. So kuna msee anaweza sema hii career yangu nataka kuipursue. So mi sioni haja ya kujiingiza na mambo na marriages. So huyu msee ana decide mimi kitu nitafanya sitajiinvolve na marriages. I want to pursue a career. Most hizi careers ni like hizi za KDF. Kuna zingine watu huenda kustudy huko abroad zenye zina take several years. So unapata huyu msee anasema my goal is to pursue my career. So unapata time anasema time yake like time yake haimpei ruhusa akuwe akijiinvolve na marriages. The other one is this. The other one is this of the clergymen, like the fathers, sisters, brothers. Hao wasee wako na careers ambazo haziwaruhusu kuwa wakiinvolve in marriages. So hao wasee unapata wana decide kuwa hao tu hawa wanakaa tu hivyo, hawaoi, hawaolewi. So unaweza changia mchango wako uniambie kwa nini ma Gen Z wanaogopa sana kuoa ama kuolewa. Kwa nini wewe haswa unaogopa kuoa ama kuolewa? Niambie kwenye comment section. My name is Peter THEURI WANGECI. Thank you. Mnaweza subscribe pale YouTube ni THEURI wa WANGECI.